Katiba ya Kenya inawapa fursa wananchi walio na umri wa miaka 8 au zaidi kushiriki zoezi la kupiga kura kuwachagua viongozi wao kila baada ya miaka 5. Lakini imebainika kwamba wengi wa wapiga kura huwa hawajitokezi kisawasawa kukumbatia kikamilifu zoezi hilo. Lakini kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Eric Wechabe Lumbasi, Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC na wadau mbalimbali sasa wameanza kuweka mikakati kuangazia swala hilo.
Baadhi ya Wakenya tuliozungumza nao wakisema wamesusia kushiriki zoezi la kupiga kura kufuatia kutopata manufaa yoyote na hawana imani na viongozi wanaohudumu katika nyadhifa tofauti, huku wengi wakipinga mtazamo huu.
Mimi kusema ukweli siwezi piga kura. Sababu hata hiyo kura ukipiga wenyewe wanajua mwenye wamemchagua, wenyewe wanajua. Unapiga kura, unapigia mtu mwingine, wanaekea mtu mwingine. Sasa hata hakuna haja ya kupiga kura. Juu hata maendeleo hakuna kwa kaunti, barabara ukiangalia hata hiyo highway hakuna, ni matope matope, mvua ikinyesha ni mabonde, gari na kumwagia, unafikia ni shamba. Hiyo hata sisi tutapanda mahindi hapo.
Sisi kama wananchi tumekataa mambo ya system, system, system. Hii system ya watu kwenda kaa watatu ama wanne, mwisho wanachagua rais, wanasema huyu ndio president. Hiyo sisi hatutaki. Kama kweli itakuwa ni kura ambayo kwamba tutapiga na watu wakuu wenye kutoka kwa wingi na kupanga foleni na kupitisha yule ambaye kwamba watachagua, tunaomba huyo ndiye afanye nini, ndiye akuwe mwenye kuchaguliwa, lakini sikuwe ile ya system.
Mchanganuzi wa maswala ya kisiasa Job Bwonya anahoji kuwa ukosefu wa vitambulisho na masharti tata ya kupata stakabadhi hiyo muhimu imeweza changia kwa vijana wengi kutoka eneo hili la magharibi kutoshiriki zoezi hilo.
Utaangalia census, watu ambao wako kati ya miaka 18 kwenda mbele, utaona ni hii. Uone ni watu ambao wamechukua vitambulisho, utaona ni hii. Na utaona ya kwamba watu wengi katika hii maeneo hawana vitambulisho. Sababu moja ni kwamba there is a vetting process, kwa sababu hii kaunti iko kwa mpaka, kaunti ya Bungoma, kaunti ya Busia siko kwa mpaka. Sasa wanafanya vigorous vetting process. Lakini kama tungekuwa na mtu yule ambaye anataka urais, kama mfano mwaka wa 1997, the voter turnout in Bungoma was 86%. Ilipanda kwa sababu tulikuwa na mtu yule ambaye anataka kitu kikubwa.
Zoezi la usajili wa wapiga kura likianza rasmi, Bwonya anawataka wanasiasa pamoja na viongozi wa kanisa kushirikiana katika kuelimisha wananchi umuhimu wa kujisajili na kupiga kura.
Ni elimu ya umma ni muhimu kabisa, kwa sababu tungekuwa na watu wengi wale wanajiandikisha, kwa sababu ikiwa hujiandikishi na hupigi kura, wewe unachangia kwa uongozi mbaya katika hii nchi, kwa sababu watu ndio watu ambayo watakuchaguliwa kura au mtu na wewe mwenyewe huchagui. Alafu tena la pili, ukiona katika mkoa wa Magharibi, eneo la mkoa wa Magharibi, katika mwaka wa 2017 IEBC ilitarget 2.9 million votes, wakaandikisha 1.9, si ndio? Sasa tuna watu milioni 1 katika hii eneo ambao walikuwa eligible lakini hawakujiandikisha. IEBC ikitaka kurudisha imani katika watu, wafanye hii kazi vilivyo. Umeona, wafanye kazi vilivyo na wasikae tu katika vituo vya kusajili wakati wanaanza, wacha watafute mahali watu wako. Umeona, katika villages washirikiane na wale assistant chiefs, washirikiane na wakasa so that we can maximize on the registration of voters.
Mshirikishi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC katika kaunti ya Bungoma, Solomon Mudanya, anahoji kuwa katika maeneo bunge yote 9 ya kaunti hii, zoezi la usajili wa wapiga kura linatarajiwa kufanikishwa kwa muda wa mwezi mmoja ujao.
So as a commission, we are ready and we are looking forward to working with our partners, stakeholders, in this case the media, the church, all faith-based groups, local leadership, from the elders, assistant chiefs and chiefs, up to the level of the county commissioner. We are also going to work with the county government officials to mobilize people so that they can come forward and register.
30 days may look long, but it's not very a long span of time. We want to make sure that within that period, provided 30 days, we are able to achieve the targets.
Hata hivyo, Mudanya akiwataka wakazi kukumbatia zoezi hilo, akisema kushiriki uchaguzi mkuu ni fursa kwa mwananchi wa kawaida kupata uongozi bora.
And it's very important for every Kenyan who is the age of 18 and above to register as a voter so that you determine the leadership of this country. Political leadership is very, very important. They determine so many things. They represent you at the county level. They represent you at the National Assembly level. They represent you at the Senate level. So it's very important that you play a role in determining who is given that mandate to lead you based on the manifesto they are going to sell to you. And so that you don't complain later that you're getting bad services and that kind of thing.
Ni chini ya mwaka mmoja kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu katika taifa hili la Kenya, na licha ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuweka mikakati ya kuhakikisha watu wengi wanajisajili, zoezi hilo litakuwa ni kama kupanda mchongoma iwapo wengi hawataweza kufahamishwa umuhimu wa zoezi hilo. Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.